Yeah. Sure hai. Haleluya. Yule baba akafungua mlango, miezi 4 hajakanyaga kwake. Akafungua mlango, kakimbia mbio. Saa 12 anagonga kwa mke wake. Hajakanyaga, mke wake anatoka, anakuta mume wake analia. Analia, mke wangu, naomba tu nisamehe kwa aliyotokea, niingie ndani nijieleze. Sasa wewe baba, una matatizo gani asubuhi asubuhi unalia, watu watakushangaa. Haya, ingia ndani, ingia. Akaingia amekaa, kuna shida gani asubuhi asubuhi? Sasa mke wangu, ni kweli, naomba tu nisamehe, mimi ni mwanadamu, nilikosea tu bahati mbaya. Kule ambako ninakaa, yule dada mara mbili. Mara mbili leo. Mara mbili nini? Sasa unaeleza mara mbili, eleza mara mbili. Sasa ni kweli mke wangu, nakueleza mara mbili. Mle chumbani hakukaliki mara mbili. Nisamehe tu mke wangu mara mbili. Sasa na wewe umekuwa mtoto. Hebu nieleze vizuri. Sasa ni kweli mke wangu, acha nikueleze. Yule dada kajinyea mara mbili, chumba kinanuka. Dada, mama kajinyea. Ngoja niende chooni nije unisimulie. Anaenda chooni, kumbe haendi kujisaidia. Anaingia chooni, ananipigia simu saa 12. Nashangaa simu ya mwongofu mpya inaingia hii hapa. Ninapokea, nashangaa si yule wa jana alivyokuwa anaongea. Anaongea kwa mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana Mwahangila, Bwana Yesu asifiwe. Machozi yako yawe ni furaha. Haleluya. Kilio chako kiwe ni furaha, kiwe ni furaha, kiwe ni furaha, kiwe ni furaha. Piga makofi, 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 makofi. Pigisha mkono, sema ya, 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 ya. Piga kelele, sema fire. Sema adui yangu ufe badala yangu. Amen. Na namwambia mama, vipi mbona furaha sio kama jana? Vipi? Anasema ndio mtumishi hivi na